Hello guys, karibu Black Pips hapa. Leo nimekuja kuonyesha njia ya kutengeneza premium, jinsi ya kupata premium TradingView bure kabisa. Kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho cha kwanza ni Visa ya M-Pesa ambayo yenye kiasi kama 3,000. Ipokuwa tunasema bure, naposema bure inamaanisha kwamba hata hiyo 3,000 yako haikatwi, lakini tu kiwepo kilinda account. Kwa kitu cha kwanza uwe na Visa ya M-Pesa. Nimegundua kwamba Visa, I mean Mastercard za Airtel Money zinakataa kwenye hii process. Kwa kitu cha kuzingatia uwe na Visa ya M-Pesa yenye kiasi cha at least 3,000. Hiyo hicho kiasi chako hakitokatwa. Then kitu kingine unachotakiwa kufanya, unatakiwa uwe na Chrome browser. Sasa ukiwa na Chrome browser, kama utakuwa ndani ya account kama hivi, kama utakuwa ndani ya Chrome kama hivi, kitu unachotakiwa kufanya, utakuja hapa, no, utakuja kwenye hichi kidude hapa, hiki kiuser, uta click, utakuja uta add, utabonyeza add hapa. Ukibonyeza add watakuleta hii same. Make sure unabonyeza continue without an account. Kwa ukibonyeza pale uta set color ambayo unaitaka wewe, utaandika jina hapa, mfano mimi nitaandika maybe Blacko, then nitabonyeza okay. Then after that kitu ambacho nitakiwa kufanya, utakuja kwenye search hapa au hapa utaandika temp mail, then utahit enter, then utachagua hii structure hapa, sorry, hii link hapa ambayo ni temp mail. Kwa utabonyeza hapo, kisha bonyeza hiyo web itafunguka, watakuletea email kama hivi. So utacopy hii email, make sure ina neno gufum.com. So utacopy hiyo email kama hivyo, utakuja hapa kwenye new tab, uta add new tab, uta search PayPal, utabonyeza PayPal, kisha bonyeza PayPal, utakuja hapo link ya kwanza, then ukishafungua utakuja login. So kwenye login hapa utakuja kuweka mobile number, watakwambia sign up, go to sign up. Kishaenda sign up hapo watakwambia uweke mobile number. So utaandika mobile number ambayo unataka kutumia hapo, for example kama hivyo, then utabonyeza next. Hii namba unaweza ukaiweka kwenye PayPal zaidi ya 100, yani hawawezi kukulimit chochote. So utabonyeza hapa I'm human, tusubiri capture. Then after that watakutumia code kwenye namba ambayo wewe ile umetuma kule. So I think ndio hii hapa ulionitumia 18 95 24. Yeah, so hapo uta add email. Sasa kwenye email ndio utakuja kuchukua hii email ambayo umeicopy hapa, utakuja kuipaste hapa. Then name utaandika labda Black, yoyote name lolote utalotaka. Pips. Then password uta create unayojisikia wewe. So for instance mimi nitatumia yeah, kama hivyo. Then pause kwanza niangalie password. Yeah, so the password ni hiyo. So nitabonyeza okay ku continue. Then utaadi mwaka uliozaliwa, kwa kama umezaliwa maybe tarehe yoyote, maybe okay, let's say 15, maybe 04, afu maybe 1970. Address utaandika maybe yoyote unayotaka wewe. City state Tanzania, like that. Postal code andika unao ambao upo kwenye address now, then utajaza hivyo, utatiki vyote, then utabonyeza agree and continue. So kisha bonyeza hivyo ita process, then itafunguka kama hivi. So utabonyeza not now, then uta save login zako. Sasa hapa utaweka kadi, ambapo sasa kwenye details za kadi mimi nina details zangu hapa. Sasa sitotaka kushare na nyie, so pause tena. Yo. So after kuwa nimeshajaza Sasa hapa kinachofuata nitabonyeza link card. Hiyo card unaenda kuilink ni ile card uliotengeneza na M-Pesa, Visa card. So utabonyeza link card, tuone kama ita link. Okay, so as you can see kwamba tayari tumesha linki kadi yetu. So after kuwa sasa hizo process umemaliza, kitu cha kufanya sasa utakuja kwenye hii part hapa tena ku search, uta search TradingView. Search TradingView, utaingia hapo, kisha ingia hapo watakwambia hayo madude yao, just go back, nenda hapo get started, then utachagua sasa kifurushi unachokitaka wewe. Sasa hivi naona wana hadi ultimate. Okay, so sisi tutaenda na premium. Kwa utakisha unabonyeza monthly hapa, then utakuja hapa. Let's try tujaribu hii. No, turudi pale. Cancel. So tuje hapa tutabonyeza try free trial for 30 days. Kwa kisha bonyeza hapo, ngoja tujaribu hii Pro Plus. Okay, hii ni premium. So let's see basic, Pro, Pro Plus, premium. Okay, si tuchukue hii hapa. Then sasa ikishafunguka hapo utakuja hapa email. Hapo utaweka ile email yako kule ulioicopy kwenye hii part. So utakopi tena email yako hapo, then utakuja hapa utapaste. Kisha paste utaandika password yoyote unaotaka wewe kutumia. So kwa mimi nitakuwa nimeandika hivyo, then nitabonyeza create account. Tasubiri create. Tarudi kisha kuwa imemaliza. Okay, ilikuwa kuna shida. So uta click hiyo I'm not a robot hapo, utakuletea hivyo, ubonyeze magari, then uta verify. Okay, like that. So after hapo utabonyeza create account, then hapo atakwambia wamekutumia link. Sasa wamekutumia link wapi? Utarudi huku kwenye hii temporary mail yako hapa. So utasubiri refresh, kisha maliza hii hapa. Kwa hapa sasa uta create activate account. Kwanza uta click, utafunga hii hivyo, then utabonyeza activate account. So itafunguka TradingView nyingine kama hivi. Watakwambia uweke jina hapa sasa. Jina utatumia maybe utaandika mfano mimi binafsi naweza nikatumia Braco Pips maybe like that, tuone. Yes, so utakuja hapo, tutabonyeza tena monthly, utabonyeza hapa, itafunguka hapa. Sasa hapa ndo utapokuja kuweka payment details zako, ambapo sasa wewe hautakuja kwenye payment card, utakuja kwenye PayPal. Na kwenye PayPal huku utajaza majina yako yale ambayo umeandika kule. Mfano kule sisi tuliandika Black Pips, tukasema city ni Mwanza, tukasema state Tanzania, then street tukasema Kiloleli, Kiloleli, tutasema 3300 like that. So utabonyeza hapo. Baada ya hapo utabonyeza hili neno hapa PayPal. So ukibonyeza hivyo watakuletea Hii menu hapa sasa itakuletea mwongozo, utakwambia lipa kwa kupitia hii card, utabonyeza yes, then utasema agree and pay. So ukibonyeza hapa hakuna hata kiasi, hata sifu, yani hata dola 1 haitokatwa, hata senti moja. As you can see here kwamba ni 30 days trial, 0.0 dola itakatwa. Kwa hiyo ile 3,000 yako itabaki kama kilinda account. Ili iwe activate account lazima uwe na pesa mule ndani, at least dola 1. So kitu cha kuzingatia ni hicho. So ukibonyeza agree and pay itakubali. So as you can see here, start chatting. Kwa ukibonyeza start chatting, kazi inakuwa imemalizika hapo. So ukiangalia hapa premium account Braco Pips. So ilikuwa ni hivyo tu. Hope.